Ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso inawezekana ni mkakati wa kuweza kuzima baadhi ya project ambazo wasanii wameweza kuziachia kipindi cha hivi karibuni. Tumeweza kuona baadhi ya ngoma ambazo zimeweza kuachiwa, ngoma ya Dunia kwake Marioo, lakini pia ameweza kuachia albamu yake ambayo inajulikana kama The Godson Deluxe, lakini pia kuna EP ya kwake Lava Lava ambayo inajulikana kama Yacht. Kuna project nyingi ambazo wasanii wameweza kuziachia. Je, unahisi ya kwamba ugomvi kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz ni mkakati maalum kabisa wa kuja kuzima hizi project zote? Lakini pia inawezekana ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso ni ugomvi ambao upo serious kabisa. Inawezekana Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wanatengeneza ule mkakati wa attention ya kila msanii wa Wasafi, kila msanii kutoka WCB, ambapo akitoka nje ya record label ya WCB kuna kaugomvi fulani hivi ambako anakatafuta kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Unahisi hiki kitu kipo vipi? Mimi nataka nikufafanulie huu mchongo uko vipi. Inawezekana huu mchongo umekaa kimkakati sana, inawezekana huu mchongo umeweza kusukwa ili mradi tu kuweza kuchukua attention na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia kuna uwezekano wa huu mchongo kuwa ni mchongo ambao upo serious sana, kwamba Diamond Platnumz kuna namna fulani hivi anahitilafiana na Mbosso, na inawezekana kuna impact kubwa ambayo inaweza ikatokea kati ya hawa wasanii wawili, kwa sababu ni mchongo ambao unaonesha upo serious sana. Hii hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona msanii Diamond Platnumz anatoka mchezoni kiasi cha kwamba ameweza kuweka peji kama 8 hivi au 9 ambazo zote alikuwa akifunguka kwa uchungu kabisa na kwa hasira, akionesha kabisa kwamba ameweza kutoka mchezoni na hajapendezwa na kile kitu ambacho kimetokea kwa Mbosso pamoja na Baba Levo. Moja katika michongo ambayo imeweza kuwastua watu wengi sana na kuchukua attention moja kubwa sana, kwa sababu haijawahi kuonekana Diamond Platnumz akiwa anakasirika kiasi hichi, haijawahi kuonekana Diamond Platnumz akiwa anafunguka ya moyoni kiasi hiki hapa. Inawezekana Diamond Platnumz alikuwa na vitu vingi sana vya kumwambia Mbosso, inawezekana Diamond Platnumz alihifadhi vitu vingi sana moyoni mwake, lakini ameona hii ndio nafasi pekee ya kuweza kuachia kila kitu ambacho kinamsumbua rohoni, kila kitu ambacho kilimkwaza kipindi cha nyuma. Hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo alikuja kuvisema Mbosso baada ya kuona reaction ya kwake Diamond Platnumz. Lakini huu mchongo kwani ulianza wapi? Baada ya msanii Mbosso Khan kuja kufunguka kupitia peji yake Instagram pale katika upande wa Insta story, baada ya kipindi kirefu sana kumwambia kwamba anatakiwa yeye Diamond Platnumz aweze kutoa ile final say ya kwamba yeye ndo ambaye anapaswa kumkataza Baba Levo kuja kuongea hivi vitu mtandaoni, kwa sababu vitu ambavyo anaviongea Baba Levo ni vitu ambavyo kwa namna fulani hivi Mbosso vinamkwaza. Sasa Mbosso alikuja kusema kwamba hiki kitu anaweza akakizima Diamond Platnumz au anaweza akakifanya kiendelee. Moja katika kauli ambazo aliweza kuzitumia pale Mbosso Khan kupitia Insta story yake, alikuja kusema ya kwamba tusizunguke mbuyu kwa sababu wa kuweza kumaliza huu mchongo ni Diamond Platnumz pekee. So kwamba anakuja kuongea kwamba anamkataza Baba Levo, then anakuja kwenye comment anaanza kumchekea na vitu vingine kama hizo hapo. Na kama tunavyojua ni kwamba Mbosso Khan ni moja katika wasanii ambao wanapenda sana ukweli, hawapendi kuzunguka mibuyu, unafiki na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa kitu ambacho alikuja kukisema Mbosso ni kwamba hataki ile michezo ya kwamba unajifanya kwenye mitandao unamtetea mtu, unajifanya kwenye mitandao unamkanya na vitu vingine kama hizo hapo, lakini ukija peke yako faragha na vitu vingine kama hizo hapo, unakuja kumchekea na kuonesha kwamba unapendezwa na kile kitu ambacho anakifanya. Na by the way, tumeona watu wengi wakifunguka kwamba inawezekana Diamond Platnumz ndo ambaye anamtuma Baba Levo kuja kuongea vitu kama hivi hapa. Sasa Mbosso Khan lengo lake ni kwamba anataka Diamond Platnumz aweze kumkanya Baba Levo ya kwamba aache kuzungumza michongo kama hii hapo, kwa sababu sio mara ya kwanza msanii kuweza kuhusika kwenye ngoma ya msanii mwingine. Sasa issue ni kwamba the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kupokea huu mchongo, ameweza kupokea tofauti sana, kwa sababu alikuja kupanic na kuonesha kwamba kitu ambacho yeye anapaswa kukifanya ili tu aonekane amemkanya Baba Levo ni kitu gani haswa. Alikuja kutoa mfano kwamba inawezekana mteke, inawezekana mpeleke polisi, inawezekana mpige na fimbo, kwa sababu Baba Levo ni moja katika watu ambao ni watu wazima sana, ni watu ambao wana heshima kubwa, na hata ukiangalia age ya Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo, au ukilinganisha hizi age ni age mbili tofauti. Baba Levo ni mtu ambaye amempita age ndefu sana mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa unakuja kuangalia the way ambavyo Diamond Platnumz anatakiwa kuongea na Baba Levo ni namna fulani hivi, bado anatakiwa kumlindia heshima yake, bado anatakiwa kuongea naye kistaarabu, kwa sababu yule ni mtu mzima, ana mke pamoja na watoto.
Unatakiwa kuongea naye kistaarabu fulani hivi kulinda ile heshima yake. Sasa kitu ambacho anakiuliza Diamond Platnumz ni kwamba hiki kitu anatakiwa kukifanya kwa namna gani? Yaani ni jinsi gani anatakiwa kumkanya Baba Levo, kwa sababu yule ni mtu mzima, hakuna namna ataweza kumpiga fimbo, hakuna namna ataweza kumpeleka polisi. Hivi ni moja katika vitu ambavyo Diamond Platnumz alikuja kumjibu Mbosso Khan baada ya kuonesha kwamba hakuna namna anaweza akamkanya Baba Levo zaidi ya kumfuata na kumwambia kwamba hiki kitu ambacho anakifanya hajapendezwa nacho. Na by the way, Diamond Platnumz alikuja kuweka Insta story pale na kueleza kwamba yeye hana msemaji, vitu vyake vyote ambavyo anavifanya anafanya mwenyewe. Sasa hakuna mtu special ambaye labda anazungumza project zake kama the way ambavyo labda tuseme Ally Kamwe anaizungumzia Yanga kwamba Yanga msemaji wake rasmi kabisa ni Ally Kamwe ambaye anakuja kuzungumza project zote za Yanga. Sasa alikuja kufunguka kwamba yeye hana msemaji special, kwamba vitu vyake vyote atakuwa anavizungumza na vitu vingine kama hizo hapo. Kama ikitokea kuna mtu yoyote atazungumzia mambo yake, basi huyo apuuzwe na asifuatwe, kwa sababu huo ni ujinga wake na yeye mwenyewe. Moja katika vitu ambavyo alikuja kuvisema pale Diamond Platnumz, lakini ni bado Mbosso Khan alikuja kumwambia kwamba tusizunguke mbuyu, usio unafanya kitu ambacho unaonekana una react kwamba hujapendezwa nacho, lakini baadaye unakuja pembeni unaanza kuchekeana na Baba Levo na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa ukiachana na hii bwana, Diamond Platnumz alikuja kufunguka vitu vingi ambavyo vimekuja kuwastua watu wengi sana. Hautokaa uamini, Diamond Platnumz alikuja kufunguka mpaka na deni ambalo anamdai msanii Mbosso ya kwamba anamdai shilingi za Kitanzania milioni 323 na 250,000. Moja katika mkwanja mrefu sana. Inasemekana ya kwamba Diamond Platnumz alitoa pesa yake mwenyewe mfukoni, ukiachana na kwamba kuna issue ya record label, aliweza kumpatia humkwanja Mbosso Khan ili aweze kuanza vitu vyake na kufanya michongo yake ambayo itaweza kumsogeza kwa namna fulani hivi kwenye career yake ya muziki. Lakini wakati ambapo Mbosso Khan alikuwa anatoka nje ya record label ya WCB, Diamond Platnumz alikuja kufunguka kwamba hili deni ambalo nakudai kwa sasa utaweza kulitumia kama mwanzo wa safari yako, itakwenda kukusaidia mbele kwa mbele. Na kama tunakumbuka at the time ambapo Mbosso Khan alikuwa anatoka nje ya record label ya WCB, alikuwa hajatozwa hata shilingi 100 inavyosemekana. Inasemekana kwamba yule mchizi aliweza kutoka bila hata shilingi 100. Japokuwa kuna watu wengine walikuja kusema kwamba pesa unatoa pale ambapo unavunja mkataba, na kwa ukiangalia mkataba wa Mbosso Khan sio kwamba ni mkataba ambao ulikuwa unavunjwa, bali ni mkataba ambao ulikuwa unaisha. Kuna tofauti ya kutoka kwa Harmonize, kuna tofauti ya kutoka kwa Rayvanny na kuna tofauti ya kutoka kwa Mbosso Khan Mshidede kutoka nje ya record label. Ukiangalia Harmonize the way ambavyo aliweza kutoka nje ya record label, aliweza kutoka kwa kukatisha mkataba, na ule mkwanja ambao aliweza kutoa ni mkwanja wa kuweza kuvunja mkataba. Lakini ukiangalia kwa Mbosso, inasemekana ya kwamba Mbosso hakuweza kuvunja mkataba. Mbosso alichukua na kifanya, aliweza kumaliza mkataba moja kwa moja, na ndo sababu ya yeye kutokutoa hata shilingi 100. Lakini ukija kuangalia hiki kitu kiliweza kutengenezwa ya kwamba Mbosso Khan ameweza kutoka bila hata shilingi 100 ili tu kuweza kutengeneza taswira ya record label, kuweza kumtengeneza Diamond Platnumz aonekane kwamba ameweza kumtendea wema sana mwanamuziki Mbosso. Tukiachana huu mchongo ni kwamba Diamond Platnumz alikuja kudai ya kwamba ameweza kumkopesha Mbosso Khan shilingi milioni 323 za Kitanzania ili tu kuweza kuendesha michongo yake. Sasa huu mchongo alikuja kufunguka pale kupitia Insta story yake baada tu ya kukwazwa na huu mchongo. Lakini pia ukiachana na hivyo, Diamond Platnumz alikuja kutoa listi ya ngoma zote ambazo aliweza kushiriki kwenye ngoma za kwake Mbosso Khan, ya kwamba aliweza kushiriki kwa asilimia zaidi ya 90 kwenye ngoma zote ambazo Mbosso Khan ameweza kuzifanya, akiorodhesha ngoma za kina Hodari, Tamba, Nadekezwa, Shida, ngoma zote nzuri ambazo Mbosso Khan ameweza kuzifanya na zikatengeneza ile fan base kubwa, watu kuamini ya kwamba ni kweli Mbosso Khan ana kipaji cha kuimba. Sasa ni ngoma ambazo Diamond Platnumz alikuja kuonesha kwamba ameweza kushiriki kwa asilimia kubwa sana. Sasa hivi vitu ni kwamba vimekuja kutengeneza taswira moja mbaya sana baada ya kuonekana kwamba kumbe Diamond Platnumz baada tu ya kutoka mchezoni, baada ya kukasirika, ni kwamba anatoa siri zote. Moja katika vitu ambavyo watu wengi wanaonesha kwamba hawajapendezwa navyo baada tu ya mchizi Kuto kutumia busara na kutapika vitu vyote. Yaani ni sawasawa unaachana tu na rafiki yako anaanza kutoa siri zako zote, vitu ambavyo ameweza kukusaidia na kila mchongo ambao ameweza kufanya na wewe. Hivi ni moja katika vitu ambavyo hata Mbosso Khan alikuja kufunguka pale baada ya kumjibu kuonesha kwamba unaonekana ulihifadhi vitu kwa muda mrefu sana. Sasa umekuja kuonesha kwamba hii hapa ndio nafasi yako pekee ya kuweza kutema kila kitu ambacho kilikuwa kinakukwaza. Sasa perception ya Diamond Platnumz ni kwamba kila msanii ambaye anataka kutoka nje ya lebo ya Wasafi anataka kununua ugomvi na Diamond Platnumz, anataka kununua ugomvi na Wasafi. Sasa hiki ni moja katika vitu ambavyo ndo main kabisa vinamtoa mchezoni Diamond Platnumz, kuonesha kwamba anamuona kama Mbosso anang'ang'ania kutaka kununua ugomvi naye, kwa sababu hata baada ya kuweka wazi kwamba yeye hana msemaji, hata baada ya kuweka wazi kwamba anataka kumpunguza Baba Levo kutokana na vile vitu vyake ambavyo anavisema kumwandama Mbosso na vitu vingine kama hizo hapo, inasemekana kwamba hata baada ya Diamond Platnumz kufanya kitu kama hicho, ni bado Mbosso alikuwa anang'ang'ania kwamba bado anataka kuconnect ule mchongo na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ukiachana kwamba mchizi amejitoa nje ya mchongo, ni bado Mbosso anataka kuconnect ile issue na Diamond Platnumz. Yaani ni bado anataka Mondi ahusike kwenye ule mchongo, wakati anamuona kabisa kwamba Baba Levo ndo ambaye anaharibu, Baba Levo ndo ambaye ameweza kumwandama. Hivi ni moja katika vitu ambavyo vinamfanya Mondi kutoka mchezoni sana na kuona ya kwamba inawezekana Mbosso Khan anataka kutafuta ugomvi na mimi, kwa sababu kila ninapomkwepa anataka kunilengesha ili mradi tu nihusike kwenye huu mchongo. Ukiachana mchongo kwamba Diamond Platnumz anasemekana kwamba anamuonea wivu baada tu ya ngoma ya Power kwenda duniani, ndo zikaja zikaibuka hizo rumors ya kwamba ameweza kuhusika kwenye ile ngoma kwa asilimia zaidi ya 50, baada ya kuonesha kwamba ile ngoma imeweza kufanya vizuri, ile ngoma imeweza kwenda duniani. Sasa hii concept ya wivu ni kwamba Diamond Platnumz amekuja kureact kwa namna fulani hivi tofauti baada ya kuonesha kwamba ni ngoma gani ama ni EP gani ambayo inataka kunifanya mimi nitoke mchezoni. Hawezi akamuonea wivu, alikuja kufunguka vitu kama hivyo hapo, kwa sababu yeye ana ngoma ambazo zimekwenda duniani zaidi. Hawezi akaona wivu kwenye ngoma ambayo ni ya Bongo Flava. Yani alikuja kusema kwamba ngoma ya Power ni ngoma ya Bongo Flava, yani akimaanisha kwamba ni ngoma ambayo inaishia hapa hapa duniani, wakati tunajua kwamba Diamond Platnumz analitafuta soko la duniani. Diamond Platnumz anatafuta mziki ambao utaweza kwenda duniani kama the way ambavyo mziki wa Komasava uliweza kutoboa. Sasa hiki hapa ni moja katika vitu ambavyo alikuja kuvisema pale kuonesha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikamfanya akamuonea wivu mwanamuziki Mbosso Khan, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya Mbosso kwake ni vitu vidogo sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ameshavifanya kipindi cha nyuma sana, lakini kwa sasa concentration yake sio kwenye ngoma za Bongo Flava, concentration yake ni kutafuta soko la duniani. Sasa hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo hata Mbosso Khan alikuja kuweka wazi kwamba brother, huwezi ukanionea wivu kwa sababu ngoma zangu ninazofanya kwa sasa hivi sio ngoma za kwenda duniani kama the way ambavyo wewe unasema, lakini pia siwezi kutamba kwa zile ngoma kwa sababu ni ngoma ambazo zinatamba kipindi hiki, lakini kuna time ambapo zitaweza kukaa kimya na ngoma za wasanii wengine zitaweza kuchukua nafasi. Sasa huu ugomvi ni kwamba kuna watu ambao wana perception ya kwamba inawezekana ni ajenda ya kuweza kuzipoteza ngoma za watu wengine, project za watu wengine, kwa sababu project ambazo zimeweza kutokea kipindi cha hapa nyuma ni nyingi. Ukiangalia hata mwanamuziki Harmonize ameweza kuachia ngoma yake ambayo inajulikana kama Lala, lakini pia mwanamuziki Marioo ameweza kuachia ngoma yake ambayo inajulikana kama Dunia, lakini pia albamu yake pia ameweza kutangaza. Moja katika vitu ambavyo ilikuwa watu wa pay attention kwa Marioo kusubiri hiyo album ama kusikiliza hiyo album, lakini kwa sasa upepo wa Mbosso Khan pamoja na Diamond Platnumz ndio ambao umekuja kuvuruga hiki kitu. Lakini pia ukiachana na hizo, kuna project ya kwake Lava Lava ambayo inajulikana kama Yachi, moja katika albamu ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana, lakini kwa sasa inaonekana attention yote imeweza kuhamia kwa wasanii wawili tu, Mbosso Khan pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia hata kwa upande wa Mabantu pamoja na mwanamuziki Baddest wameweza kuacha ngoma, lakini hata ukiangalia namba yake ni namba ndogo sana, kwa sababu kwa sasa upepo umeweza kuwa mzito. Sasa mchongo wa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso inaonekana ni mchongo ambao umeweza kukaa kimkakati sana. Sasa kuna michongo mingine ambayo michongo inazidi kupoteza michongo. Hiki kitu unaweza ukanipanga hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi huu mchongo wa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso ni mchongo ambao umekuja kufunika michongo mingine, ama ni mchongo ambao upo serious kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda kuhitilafiana pamoja na Mbosso? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TC Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.